Imechangamka ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media. Kusha pale lakini bado kwenda jezi namba 22 huyu anaitwa Omari. Omari anapiga chenga moja maridadi lakini bado anagonga kule, anakaa imara Nazareti, bado beki wanakaa imara wa Kitumbi. Anapiga chenga moja maridadi, anapangusa, anarudisha nyuma kule kwa goalkeeper wake. Nini anafanya goalkeeper lakini bado anakaa vizuri, anagonga kule. Kwenda juu juu kule, mabeki wanakaa imara wa Kitumbi FC, bado anakwenda kwake jezi namba 3 Kitumbi FC wanasogea. Ana control pale, anaangalia nini cha kufanya Msafiri. Anagonga kule pembeni kati kati ya uwanja pale, lakini mabeki wanakaa imara. Jezi namba 7 mgongoni huyu Nazareti, anaitwa Anthony huyu, lakini ni offside ile. Ni offside, ilikuwa ni hatari ile. Alikwenda kumwandaa huyu goalkeeper jezi namba 7 mgongoni huyu kutoka Nazareti, lakini ikawa offside tayari ishaanza taratibu kule pembeni Nazareti kwenda kinagonga kule hatari kule, anakimbilia Kitumbi, jezi namba 7 mgongoni huyu Kitumbi FC, anaitwa Abu. Abu anaangalia, anaingiza katikati ya uwanja, anaangalia gonga kule, lakini goalkeeper anakaa vizuri, anataka pia anasukuma, inakuwa nini? Refa anasema ni faulu ile. Ni faulu ile itapata kupigwa kuelekea timu ya Kitumbi FC. Tayari washaanza Nazareti. Giza juu juu huku inakuwa ndefu, inatoka nje ile, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Nazareti. Anakwenda kurusha jezi namba 2 mgongoni Kitumbi FC. Anakwenda kwa jina la Saidi. Anakwenda kurusha mpira ule. Tusubiri tuone ndugu mpenzi mtazamaji, tayari asharusha haraka haraka kule. Ibiwa kwa kichwa kule na mchezaji jezi namba 7 mgongoni, anaingizwa na jezi namba 22 yule anakimbilia kule. Jezi namba 5 huyu Kitumbi FC beki huyu anauacha mpira ule unatoka nje, unakuwa ni goal kick ile. Mpira kidogo umeanza kwa kasi ndugu mpenzi mtazamaji. Mpira umeanza kwa kasi, anakwenda kuweka goal kick ile goalkeeper tayari ashaanza Kitumbi taratibu kule kwake jezi namba 2 Saidi anagonga kati kati ya uwanja pale, lakini mabeki wanakaa imara Kitumbi FC bado anasogea jezi namba 5 mgongoni, huyu anaitwa Msafiri. Msafiri anagonga lakini anasukuma jezi namba 13 Nazareti huyu. Nazareti huyu anaitwa Michael, lakini refa anasema twende, anazungusha moja maridadi, anaingiza kati kati, Kitumbi anasogea. Jezi namba 7 mgongoni huyu Saidi anagonga pembeni kule kwake jezi namba 10 huyu Athumani anaangalia, piga chenga moja maridadi, anaingia kule, ni hatari, aingiza kule, lakini mabeki wakae imara kwenda kuondoa hatari ile. Lakini bado gonga kichwa, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje, inakuwa ni goal kick ile. Ni goal kick itachongwa kutoka mashariki mwa uwanja. Ni goal kick itachongwa kutoka mashariki mwa uwanja kuelekea timu ya Kitumbi FC. Na anakwenda kuweka goalkeeper pale apate kupiga goal kick ile, anauacha kwenda kucheza jezi namba 2 mgongoni, akishapiga juu juu huku inagonga kichwa, lakini bado anakosea, anakaa imara mabeki wa Kitumbi FC, anakimbilia kule kwake jezi namba 5, piga chenga maridadi, lakini bado anakosea, gonga kule, anamgongesha mchezaji wa Nazareth jezi namba 22 mgongoni huyu anaitwa Omari, na mpira unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Nazareth FC. Anakwenda kurusha jezi namba 2 Saidi wa Kitumbi FC, tayari asharusha haraka, anaweka kifuani, gonga kule tiktaka moja maridadi, lakini bado beki anakaa imara, anagonga kichwa, lakini anauacha mpira unatoka nje, jezi namba 2 Kitumbi. Unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Nazareti. Anakwenda kurusha huyu mchezaji kutoka Kitumbi Saidi, anarusha taratibu kule kwake jezi namba ngapi, lakini anakosea, jezi namba 2 Omari anang'ang'ana huyu Nazareti. Omari anakwenda, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa. Tayari washarusha haraka haraka Nazareti, gonga kule taratibu, anakimbilia kule jezi namba 5 mgongoni, lakini beki anakaa imara huyu Kitumbi FC na kugonga mpira ule kati kati ya uwanja juu juu, huku unajibiwa kwa kichwa, lakini hakuna mtu anakimbilia jezi namba 20 huyu Nazareti, jezi namba 30 huyu anaitwa Lama, anakwenda kurusha mpira ule. Mpira mpenzi mtazamaji wa Chisco Media umechangamka, umeanza kwa spidi, kila timu ikiwa inatafuta bao la mapema mapema hivi.
Lakini milango mpaka hivi sasa bado ni migumu. Si Nazareti wala si Kitumbi FC ambao tayari washapata goli hapa, tayari isharushwa haraka haraka katikati ya uwanja, anakimbilia kule Nazareti, jezi namba 7 mgongoni, huyu anaitwa nane Omari, anagonga kule left, beki jezi namba 8 mgongoni na kutoka nje. Huyu anaitwa Fikiri anagonga mpira ule unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Kitumbi FC. Anakwenda kurusha jezi namba 30 mgongoni, huyu anatia rusha haraka haraka, naangalia nini, gonga pale katikati ya uwanja, anajibiwa kwa kichwa, lakini mabeki wanakaa imara Kitumbi FC. Gonga pembeni kule, anakwenda Kitumbi FC, lakini bado anawekwa chini, lakini refa anasema twende. Jezi namba 10 anakimbia, lakini beki anakaa imara, au jezi namba 4 Nazareti huyu anakwenda kwa jina la Zuberi na kuondoa hatari ile. Tayari ni refa anasema ni faulu. Faulu itapata kupigwa kuelekea timu ya Nazareti. Anakwenda kuweka jezi namba 9 mgongoni, huyu anaitwa Msafiri. Anakwenda kuweka jezi namba 9 mgongoni, huyu anaitwa Msafiri wa Kitumbi FC. Anauacha, anakwenda jezi namba 10 huyu Kitumbi FC. Jezi namba 20 Muhina huyu anakwenda kupiga faulu ile, ngoja tuone. Mweka ukuta, anakwenda giza juu juu huku tayari kule, lakini golikipa anakaa imara na kuweza kukamata mpira ule. Konga kule laka laka katikati ya uwanja, anakimbilia jezi namba 5 huyu Nazareti, anaangalia nini cha kufanya Kitumbi FC katikati ya uwanja. Ili dimba la katikati Kitumbi FC wamelimiliki kwa dakika hizi za hivi karibuni. Anaingiza huku katikati ya uwanja, lakini jezi namba 10 anakaa, anagonga kule pembeni, ni kimbilia kwa sababu, lakini bado anakwenda kule pembeni kule, gonga kule, lakini goalkeeper Masudi anakaa imara na kuweza kudaka mpira wote. Alishagonga huku katikati ya uwanja, bila kwa kichwa, kimbilia mchezaji huyu jezi namba 2 Saidi akosea, nguka mpira unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Kitumbi FC. Anakwenda kurusha jezi namba 22 huyo Omari, anaangalia gonga kule jezi namba 5 lakini anakosea, anakimbilia kule jezi namba 7 Nazareth anakosea, anakwenda Kitumbi FC sasa, anagonga kule, anawekwa chini, lakini refa anasema twende. Jezi namba 14 huyu Nazareth anagonga kule, lakini bado anakosea, anakimbilia kule, wanakaa imara mabeki wa Kitumbi FC. Gonga kule pembeni, akimbilia jezi namba 9 huyu Nazareth.